Uhalifu wa kifedha matukio matatu, mafunzo matatu, bilioni 900 za Kitanzania. Na hii ni sehemu ya mwisho. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar. Sasa leo nitafafanua kwa upana kidogo kuhusu kikundi hiki cha Lazarus ambao wanashutumiwa kudukua Benki Kuu ya Bangladesh. Namna hii. Hapa nchini kwetu Tanzania. Naamini tunakumbuka mwaka 2018 kulibuka skendo kubwa sana kuhusu kunaswa na satelaiti za kishushushu kwa meli mbili ambazo zilikuwa zikipeperusha bendera ya Tanzania zikielekea Korea Kaskazini. Meli hizi mbili, moja ilikwenda moja kwa moja na kuingia nchini Korea Kaskazini. Na meli ya pili ilikwenda mpaka mahali fulani kwenye bahari ya kimataifa na kupakua mzigo wake ukawekwa kwenye meli nyingine mpya. Hii meli nyingine ambayo iliwekewa mzigo na meli ya Tanzania ikasafiri na kwenda kuingia Korea Kaskazini. Jamii ya kimataifa ikatujia juu haswa kutaka kujua kulikoni meli zetu zinaenda nchini Korea Kaskazini. Sababu tulionekana kwamba tunakiuka agizo la Baraza la Usalama la Umoja Mataifa ambalo miezi michache nyuma walikuwa wametoka kwenye raundi ya 9 ya kuiwekea vikwazo vya kiuchumi nchi ya Korea Kaskazini. Kama wakumbuka vyema, tukio hili ndilo lilisababisha tukachukua hatua kali kabisa za kufutia usajili meli 450, na pia mzee akasema utaratibu wa kutoa usajili wa meli mpya usitishwe. Ilikuwa ni lazima tufanye hivi ili tuweze kujikosha kwa jamii ya kimataifa kwa sababu hili lilikuwa ni tukio la pili la kushtua jamii ya kimataifa maana mwaka moja tuliopita. Pia tuliko tumetoka kulikoroga kwa swala jingine. Kama hujawahi kusikia basi nikujuze. Mwaka 2017 jeshi letu lilikuwa linafanya ukarabati wa rada zake na mifumo ya makombora. Tenda hii ya kukarabati hii mifumo ili iwe ya kisasa, walipewa kampuni inayoitwa Haug Megang Trading Corporation. Tenda ilikuwa na thamani ya kama bilioni 30 hivi shilingi za Kitanzania. Haya mambo ya jeshi la nchi yetu sio ya kuyachimba chimba sana. Niseme tu kuna jopo la watu 9 ambao ni maafisa wa intelijensia wastaafu, maafisa wa jeshi wastaafu, wachumi na wanasiasa ambao wameteuliwa na Umoja wa Mataifa kufuatilia utekelezwaji wa vikwazo ambavyo Korea Kaskazini wamewekewa. Jopo hili likasikia kuhusu hiyo dili ambayo lilifanywa na hii kampuni ya Wakorea. Jopo hilo la mashushusho Umoja wa Mataifa wakaja juu dhidi ya serikali yetu. Ilibidi waziri wa mambo ya nje kipindi kile, marehemu Balozi Mahiga, ajitetee kwamba kampuni hiyo ni kweli inatoka Korea Kaskazini, lakini si kampuni ya serikali, ni kampuni binafsi. Niongezee mfano mwingine ambao pengine nao wengi hawaujui. Idara ya usalama wa taifa la Namibia inaitwa NCIS, yani Namibia Central Intelligence Services. Mwaka 2018 ilijenga jengo lao jipya la makao makuu jijini Windhoek. Jengo hili limejengwa na kampuni inayoitwa Komidi ambayo ni kampuni toka Korea Kaskazini. Basi bwana, lile jopo la mashushushu wa Umoja wa Mataifa wakasikia pia kuhusu swala hili. Ikabidi wawahoji serikali ya Namibia kwamba kulikoni wanakiuka maagizo ya Umoja wa Mataifa yanayozuia nchi wanachama kufanya biashara na Korea Kaskazini. Wajua nao walijitetea vipi? Kwamba ile kampuni ya Comid iliyojenga jengo lao la makao makuu ya idara ya ujasusi sio kampuni ya serikali ya Korea Kaskazini, bali ni kampuni binafsi, japo ni kweli inatokea Korea Kaskazini. Utetezi ule kama ambao wa Tanzania tuliutoa. Unajikuta unajiuliza hizi kampuni anayezimiliki ni nani hasa? Kama hazimilikiwi na serikali, ni nani anazimiliki huko Korea Kaskazini? Maana ndani ya Korea Kaskazini, kutokana na nchi yao inavyoendeshwa, hakuna wajasiriamali mamilionea wa kuanzisha makampuni makubwa hivyo mpaka kufikia hatua ya kuchukua tenda kimataifa. Sasa nani anazimiliki hizi kampuni na kwa nini zinapewa tenda kwenye sekta ya ulinzi na usalama? Ni kwamba pale Pyongyang kuna jengo la makao makuu ya chama tawala ambacho wenyewe wa Korea wanakiita Hanja.
yani Workers' Party of Korea. Kwenye jengo hili la chama hiki tawala ghorofa ya 3 chumba namba 9 kuna idara ya fedha ya kamati kuu ya chama. Sasa mwaka 1994 Kim Jong-il, baba yake Kim Jong-un, alichukua madaraka ya kuiongoza nchi ya Korea Kaskazini. Mojawapo ya mabadiliko ya kwanza ambayo aliyafanya ilikuwa ni kuibadilisha idara ya fedha ya kamati kuu ya chama cha Hanja na kuita Bureau 39 kwa Kikorea, ambayo tafsiri yake ndiyo Bureau 39. Jina hilo lilitokana hasa na idara hii kuwa kwenye ghorofa ya 3 chumba namba 9. Lakini haikuwa tu ni mabadiliko ya jina, bali pia majukumu ya idara hii yalipanuliwa na kuwa makubwa zaidi. Bureau 39 kwa sasa nchini Korea Kaskazini ina jukumu kubwa moja la msingi, ambalo linaifanya kuwa idara muhimu zaidi ndani ya Korea Kaskazini baada ya jeshi. Idara hii wamepewa jukumu adhimu la kutengeneza fedha za kigeni kwa ajili ya kugharamia mradi wa nyuklia, pamoja na kumhudumia kiongozi mkuu wa nchi hiyo pamoja na watu wanaomzunguka na viongozi wengine wa juu na mitindo yao ya maisha. Unaweza kujiuliza ni namna gani hawa Bureau 39 wanatengeneza fedha za kigeni wakati Korea Kaskazini hawafanyi biashara kimataifa kutokana na vikwazo vya kiuchumi. Sasa tangu miaka ya 90 idara hii ambayo kwa sasa inafanya kazi kwenye usiri mkubwa, imekuwa ikijihusisha na shughuli mbalimbali zilizo za halali na nyingine zisizo za halali, ili mradi tu fedha za kigeni zipatikane. Kwa mfano haya makampuni binafsi kutoka Korea Kaskazini ambayo yametapakaa hapa Afrika wakichukua tenda mbalimbali kwenye majeshi mpaka miradi ya kiraia. Makampuni haya yako chini ya umiliki wa idara hii. Lakini pia kwenye miaka ya karibuni imebuka trend ya mataifa mbalimbali ukienda kwenye miradi mikubwa inayotekelezwa. Hasa miradi ya ujenzi utakuta wafanyakazi wa Korea Kaskazini. Si hapo tu, ukienda Russia pia kwenye miradi ya ujenzi wa reli, ujenzi wa miji mipya na kadhalika, nako wa Korea Kaskazini wametapakaa. Wafanyakazi hawa wa Korea Kaskazini wanapendelewa kuchukuliwa kwenye miradi hii mikubwa, sababu wana ujuzi wa kutosha, lakini malipo yao ni ya chini kabisa. Shughuli hizi za kuratibu wa Korea Kaskazini kwenda kutumika kwenye miradi mikubwa kimataifa inafanywa na hawa Bureau 39. Shughuli hii inawapa fedha nyingi sana za kigeni kwa sababu, kwa mfano tuseme sisi tuwachukue wa Korea hawa kwa ajili ya ujenzi wa SGR. Kwenye kufanya malipo hawalipi hawa vibarua moja kwa moja, bali unalipa Bureau 39. Kisha Bureau 39 ndiyo anawalipa watu wake. Ubaya ni kwamba hawa vibarua wanalipwa fedha kiduchu sana. Yaani kama kwa mfano kila kibarua tumlipe wastani wa 15,000 kwa siku. Fedha hii ikiingia Bureau 39 wao wanachukua 12,000 na kibarua nalipwa 3,000 tu kwa mfano. Pia hawana gharama ya malazi sababu mara nyingi wanaweka kambi ya mahema eneo wanalofanya kazi, ili kupunguza gharama, lakini pia kurahisisha kwa monita. Yaani hawaruhusiwi kujichanganya kwenye jamii ya watu kwenye hiyo nchi wanakofanya kazi. Shughuli hii ya upelekaji vibarua kimataifa inakadiriwa kwamba inawaingizia Bureau 39 zaidi ya dola bilioni 1 kwa mwaka, yani zaidi ya shilingi trilioni 2 za Kitanzania. Huu ni mfano mmoja tu, lakini iko mifano mingine lukuki. Kwa mfano shirika la bima la Korea Kaskazini ambalo liliwekewa vikwazo miaka hivi karibuni, nalo liko chini ya idara hii. Wanafanya michezo ya hatari kabisa ya ulaghai wa bima. Kwa mfano wanaweza kununua chopa chakavu za kijeshi, kisha zikatiwa bima kubwa za mabilioni ya fedha. Bima hii inakatwa kwenye mashirika ya bima ya Ulaya. Kisha wanalipa premiums za bima kwa miezi kadhaa. Halafu chopa hizo zinaweza kuchomwa moto au kulipuliwa kwa makusudi. Kisha wanaenda kwenye kampuni ya bima na kukusanya mabilioni ya fedha ya fidia. Ni kutokana na mwenendo huu mwaka juzi ikapelekea Umoja wa Ulaya kuwawekea vikwazo kampuni hii ya bima ya Korea Kaskazini. Mfano mwingine huu unaweza kuufanya na kuuthibitisha mtu yeyote kama unajua namna kurun traces. Kwenye chunguzi kadhaa hivi karibuni kuna jambo moja limekuja kugundulika ambalo awali hatukuwa tukilifahamu. Kwa mfano wajua vifungo au vishikizo buttons za shati kama umewahi kuziangalia huwa vina namba fulani hivi.
Kwenye ule mduara wake. Sio lazima iwekwe kwenye kishikizo. Namba zile ni HS codes, unaweza kutumia namba hizi kuweza kujua kila kitu kuhusu nguo husika. Kampuni iliyotengeneza, nchi iliyotoka, kiwanda na malighafi zilizotumika na kadhalika. Kwa mfano ukiona imeandikwa namba 6105.1000, maana yake ni kwamba namba mbili za kwanza ambapo kwa mfano wetu ni namba 61, hii inaitwa chapter. Na chapter 61 ni fungu la nguo au mavazi. Namba mbili zinazofuata yani 05 inawakilisha heading, na kwa mfano wetu heading 05 ni nguo za kiume. Namba mbili zinazofuata ni subheading na namba za mwisho ni tariff item level. Kwa mfano kama nguo imetengenezwa kwa 100% ya pamba, maana yake itakuwa 10, au kama ni man-made fiber itakuwa ni 20 na kadhalika. Kama hujaelewa hapo usihofu. Najaribu kusema kwamba unaweza kutumia hizi HS codes kujua kila kitu kuhusu bidhaa ambayo umeishika. Jambo moja ambalo tumekuja kugundua ni kwamba kampuni nyingi za Ulaya ambazo wanatoa tenda kwa viwanda vya China kutengeneza bidhaa, kwa mfano Arman, LV, H&M na kadhalika. Kuna jambo la siri ambalo halikuwa likifahamika ni kwamba siku hizi viwanda hivyo vingi vya China nao wanatoa subcontracts kwa viwanda vilivyoko mpakani mwa China na Korea Kaskazini. Swali linaibuka, nani anamiliki viwanda hivi? Uchunguzi umebaini pasina shaka kwamba ni Bureau 39 ndio wamiliki wa viwanda vya mpakani. Wanatengeneza mabilioni ya dola kila mwaka kwa hizi subcontracts. Jambo moja kulifahamu ni kwamba hata siku moja huwezi kukuta jina la Bureau 39 kwenye documents za tenda au miliki. Bureau 39 ni kama mzimu ulioko gizani, lakini twajua juu ya uwepo wake na shughuli zake. Wana agents ambao wametapakaa dunia nzima wakifanya kazi kama mashushushu kwa ajili ya kupata tenda. Na biashara ziwe za halali au haramu kwa ajili ya Bureau 39, kutengeneza fedha za kigeni kama ambavyo wameagizwa na kiongozi wa nchi. Kuna kisanga kimoja kilitokea pale Kinshasa mwaka juzi tu. Kusigana kati ya serikali na watu wanaosadikiwa kuwa maajenti wa Bureau 39 ambao walikuwa na miliki msururu wa Bureau de Change. Kwa sasa tunafahamu kwa hakika kabisa kwamba kutokana na aina nyingi za shughuli ambazo Bureau 39 wanajihusisha nazo, ndani yake imegawanywa kwenye idara ndogo ndogo mahususi zipatazo sita. Twafahamu idara hizi sita zaitwa Taesong, Pongwa, Nagwon, Taehung, Kumgweng na Nungnado. Kisa hiki cha makala hii hasa tumeandika kuhusu ile tukio la wizi pale Benki Kuu ya Bangladesh. Hivyo sitaki tunogewe mwishoni, tutoke mbali sana zaidi ya hapo. Kwa hiyo nimalizie na Lazarus Group. Wameunda kikundi maalum cha vijana. Vijana hawa ni kati ya ile cream ya vijana wenye vipawa vikubwa vya akili kutoka kwenye shule za upili na chuo kikuu ndani ya Korea Kaskazini, ambao wanapelekwa nchini China kusoma mambo ya tehama na mifumo ya kompyuta. Kuna ushahidi wa kutosha kwamba vijana hawa wakirejea nchini Korea Kaskazini, wanaajiriwa Bureau 39 kwa ajili ya shughuli za udukuzi kulenga mabenki na kampuni binafsi nje mipaka ya Korea Kaskazini. Ni kikundi hiki ambacho mwaka 2014 walizua sekeseke baada ya kudukua kampuni ya Sony Pictures, baada ya kampuni hiyo kutengeneza filamu inayomdhihaki Kim Jong-un. Sekeseke ambalo liliteka vichwa vya habari kimataifa kwa kampuni adhimu kama Sony Pictures kudukuliwa. Kikundi hiki kinajulikana kwa majina kadhaa. Kwa mfano, idara za ujasusi Marekani wanawaita code name ya Hidden Cobra. Wenyewe vijana hawa wadukuzi mara kadhaa wanaonekana kutumia majina ya Guardian of Peace au Who is Team. Lakini wengi tunawafahamu zaidi kama Lazarus. Vijana hawa wanahesabika kama kikundi adhimu zaidi na waliopiga hatua zaidi za mbali sana kwenye mifumo ya udukuzi aina Zero Day. Pia phishing na droppers ndiyo iliyotumika hasa kudukua Benki Kuu ya Bangladesh. Na huu ndio mwisho wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.